Kwa sasa CCT inaundwa na makanisa mbalimbali, wanachama na vyama vya Kikristo au vyenye mwelekeo wa kanisa kutoka Tanzania bara na visiwani. Taasisi hii ilianzishwa rasmi tarehe 23 Januari mwaka 1934 kutokana na maono ya wamisionari kutoka kanisa la Anglikana, kanisa la Moravia na kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Wamisionari hawa walipata maono ya kujenga umoja kati ya makanisa wanachama ambao utajihusisha na masuala mbalimbali ya kiimani, masuala ya kimaendeleo na kijamii. Muungano huu ulijulikana kwa jina la Kiingereza Tanganyika Missionary Council TMC. Dira na maono ya CCT, ndugu zangu wapendwa, ni kuwa chombo cha kiekumene cha Kikristo chenye kuleta maendeleo kamilifu na endelevu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na dhamira yake kubwa ni kudumisha umoja katika mwili wa Kristo na kuunganisha nguvu katika kutatua changamoto na kutumia fursa zilizopo kuleta maendeleo kamilifu na endelevu kwa ajili ya jamii.
Wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Amen. Ndugu zangu wapendwa, katika sura hii ya 17 ya kitabu hiki cha Yohana, sura hii inaitwa ni sala ya kuhani mkuu Yesu Kristo. Na Yesu ameombea maeneo makuu matatu. Sehemu ya kwanza amejiombea yeye mwenyewe kulingana na ile kazi ambayo Mungu amemtuma na akaikamilisha. Ni kama alikuwa anatoa hesabu ya kile ambacho amekifanya. Lakini sehemu ya pili, Bwana Yesu aliwaombea wanafunzi wake wale 12. Na sehemu ya tatu ambayo ndipo ambapo sisi wote tunahusika, ameliombea kanisa, wale wote waliomwamini na watakaoendelea kumwamini huyu Yesu, wote wameombewa. Sasa unaweza ukajiuliza hapa Yesu aliomba nini? Lakini jambo kubwa ambalo ameliomba ni kwamba watu wake wawe na umoja. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ni kwa njia ya umoja wetu sisi kama kanisa la Mungu siku ya leo tumekusanyika mahali hapa, na tumekusanyika kuendelea kumtukuza Mungu tukiwa kama viungo katika mwili wa Kristo. Haya makanisa yote ambayo yametajwa, wanachama wa CCT ni viungo, lakini mwenye mwili ni Yesu Kristo.